Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Misitu na Stendi Mpya Mugumu mjini wamelalamikia ubovu wa barabara kwa muda mrefu na kipindi cha mvua wanapita kwa shida, huku magari na pikipiki yakishindwa kupita. Wakiongea na Serengeti Media Center na Antoma Online TV kwa nyakati tofauti tofauti, wamesema baadhi ya maeneo yaliyolimwa hayapitiki kabisa, huku wakiwashushia lawama wawakilishi wao kwa kushindwa kusimamia pamoja na kutoitisha mikutano.
Sisi tuna shida mpaka wenye mtaa, sisi wenyewe ndio tunalima barabara, na wakati kodi tunatoa. Kana maana ya halmashauri ni nini? Wadiwani tunao, wenye vitu wa vitongoji, mbunge, lakini na maana sisi hatupigi kura. Siku nyingine watasimama kuomba kura hapa.
Wanaelekea kwa Gatete.
Bebwa kutoka hapa mpaka kwenye lami shilingi 3,000, hapo mvua imenyesha. Kutoka hapa mpaka DDH shilingi 10,000, na umeuguliwa ghafla, utatufanyaje? Na maana sisi sio Watanzania au sisi sio wana Serengeti. Yaani barabara ina muda mrefu,
Ina miaka kama 5.
miaka 5 iko hivyo hivyo, mpaka mwenye hiyo baa Starlight B ndiye anayelima huo mtaro, wakiungana na wananchi wa kitongoji hiki. Tengenezee barabara jamani, tuna diwani lakini hajawahi kuja atukalishe hata na kikao kwamba leo mnaonaje mazingira mlionayo.
Kero yangu ni hizi barabara za misitu zina miaka mingi hazipitiki wala hazilimwi. Kuna barabara hapo imeanza kujengwa siku nyingi, mitaro wameweka vifusi, maudongo barabarani hazipitiki. Kuna nyingine pale wamelima lakini bado haipitiki. Nadhani Rais alisema tozo zitakuja mtaani kwa ajili ya kulima barabara, lakini sisi kwetu huku naona tumesahaulika kabisa. Sasa sijajua tatizo ni hapa Serengeti au ni kote nchi nzima, pesa hazifiki. Kwa kweli nilikuwa naomba na sisi watuangalie kwa upande mwingine. Sisi Serengeti naona mambo yetu hayaendi kabisa, sijui tatizo ni nini. Naomba kabisa kama ni ujumbe, nadhani kila mtu anaona hizi barabara hazipitiki na hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Kwa mfano, janga hata la moto likipatikana, gari ya zimamoto haiwezi kupita, au ikitokea hata mtu ana mgonjwa nyumbani, ambulance haiwezi kufika. Kwa kweli ni tatizo. Niombe tu wahusika waweze kuangalia tatizo.
Bodaboda anatushusha kule ng'ambo ya barabara kule kwenye maji, havuki huku. Au kule kwa mkuu wa wilaya ndio unaenda unapanda boda unaenda. Hapa hatupati usafiri wa bodaboda. Inakuwa ni jukumu la aliyepata shida, unambeba mgonjwa wako au unapiga kumsaada kwa majirani, unampeleka hospitalini kwa kumvusha kwenda barabara kule. Nafikiri ni ukarabati tu watusaidie katika hali ya marekebisho ya barabara zetu.
Naye mwenyekiti wa kitongoji cha Stendi Kuu Mikidadi Idi amesema barabara zote za eneo lake zinapitika kwa shida, na wakati wa mvua baadhi ya maeneo watu wenye mahitaji maalum na watoto hawawezi kupita kabisa.
Kero kubwa tulionayo hapa kwenye kitongoji changu ni kero ya barabara. Kama wanavyoona, hii barabara ya Mikidadi Road ina zaidi ya miaka 5 mpaka sasa haijawahi kutengenezwa wala kukarabatiwa. Lakini ukiangalia wametengeneza makaravati lakini barabara haipitiki. Ukija barabara nyingine ni ya Kemaro ambayo pia ukiiona ina mahitaji makubwa sana kwa watu. Lakini inajaa maji na dimbwi kubwa pale na watu hawawezi kupita. Hata pikipiki, hata watu wenye mahitaji maalum kama mtu anaishi mitaa hiyo ni ngumu kupita. Pia kuna barabara nyingine inaitwa Machela Road, nayo ni changamoto kubwa sana ambayo pia ina watu wengi lakini watu hawapiti. Na leo hata kama kuna mtu anaugua au mtu anafariki, jinsi gani ya kumtoa mtu kwenda eneo jingine ni changamoto kubwa sana. Lakini pia kuna barabara moja ya Starlight ambayo mpaka ilifika mahala hata mwananchi mwenyewe mmoja akajitoa kutokana na kunusuru biashara yake, kwa sababu ilionekana kwamba sasa analipa leseni, analipa mapato, analipa huduma zote za kiserikali, lakini inafika mahala anakosa hata wateja na nini. Mwisho wa siku Ikabidi ajitolee mwenyewe kuchimba mitaro na kuonyesha kwamba maji sasa yapite huku. Lakini kizuri zaidi alichokifanya huyu mwananchi ni kujenga pia karavati kwa gharama zake mwenyewe, na ambayo ni wajibu wa TANROADS kujenga lile karavati. Lakini mwisho wa siku alinishirikisha mimi, nikamwambia wewe jenga ili kunusuru biashara yako. Kwa hiyo wananchi wangu wana kero kubwa sana kwenye hili eneo.
Diwani wa kata ya Mugumu Samuel Marwa akiongea na Serengeti Media Center na Antoma Online TV kwa njia ya simu amekiri kupokea malalamiko ya wananchi kuhusu ubovu wa barabara. Hata hivyo, ameomba muda wa kufuatilia kwa kuwa hajawahi kufika katika mtaa wa Misitu kuona hali ilivyo.
Tulikuwa juzi tu kwenye kikao hapa sasa, na leo tena tuna kikao. Muda unakuwa sasa ndio ukipata muda niende na mimi niangalie. Nitafika kule niangalie walivyolima, ili unapoainisha kitu unaainisha kabisa ukiwa na nini na vitu vya uhakika. Mkakati tulionao sisi baada ya kuzungumza na TARURA, wao wakaonyesha bajeti walionayo ni ndogo, na wakasema sasa tuwape barabara kama kilomita 5 hivi. Kawaita wenye viti wa vitongoji, tukajadiliana nao, wakaonyesha barabara ambazo zina umuhimu sana, yani zilizochoka sana. Wakasema misitu hapo wameenda wamekwaruza kwaruza hapo, na lakini walikuwa na malalamiko wale wananchi kwamba pamoja na kukwaruza walikokwaruza ni kama wameharibu, yani wakati wa mvua na zimeharibika zaidi. Hilo ni kweli, mji umechafuka, yani mji barabara zimechoka zote, karibu zote. Zile hela zilizokuja za tozo bunge alizipangia majukumu na kuna barabara alizilima, yani yeye ndiye alizitumia. Yani yeye ndiye aliainisha nini barabara ambazo zina uhitaji zaidi. Zilikuwa nje ya mji. Aligusagusa kila tarafa hivi. Ile bajeti walioleta mwaka uliopita ilikuwa ni ndogo sana. Yani walituonyesha kwenye baraza, walikuja tukawaita wakatuonyesha kwenye baraza, ilikuwa milioni 800. Sasa milioni 800 kata 30 ukienda kuigawa, yani ilikuwa inaonekana kila kata inapata labda kilomita 3 ngapi, yani kidogo sana. Kwanza kule ninakoishi barabara hata kuzibuliwa tu bado, na TARURA wanasema wao hawana mamlaka ya kuzibua barabara mpya. Ni shida hivyo, yani tunaingia tu kwa shida shida. Yaani hata kwangu huwa, yani kwangu kabisa gari halifiki, inasimama njiani kama mita 200 hivi. Au kutumia usafiri wa pikipiki, maana ni njia vipo vinjia tu. Yani vyote kabisa ni kilio kimoja. Sadako hapa barabara zimekufa kule chini, au huku national ndio hapo sasa misitu hapo usiseme, kiingia hata stendi mpya hapo, barabara ambazo zilikuwepo hata hii ya mkoa wilaya inayo ndefu hiyo inayoingia kwenye barabara ya Tarime zimekufa zote, yani MCU huko, yani zote vitongoji vyote shida ni moja.
Meneja wa TARURA wilaya Serengeti Mhandisi Michael Alphonse, ambaye hakutaka kupigwa picha, ametoa ufafanuzi kuwa kwa mtaa wa Misitu mkandarasi anaendelea na ujenzi na wataweka kifusi na changamoto ni mvua, greda linakwama, na kuhusu barabara ya stendi mpya hazina bajeti kwa mwaka huu. Hii ni Serengeti Media Center na Antoma TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.